Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tukizidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afai kushukuriwa kwa yote, kwa kufika hapa tulipofika katika taklifi hii ya ibada ya somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi tukiwa kwenye kumi la pili, kwenye kikao cha 26, siku ya 16 ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila kukicha huwa twazidi kukurubia kwenye kuhatimisha na mwisho mwisho wa masiku ya ibada hizi tulokalifishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bora wa hatima ni hatima ya mwisho, na bora ya amali ni mtu kuhitimisha kwema. Mwenyezi Mungu atuhatimishe kwa wema kwenye mwezi huu mwema, iwe sababu ya kutangamana na wema, pia atupe na husnul khatima inda al-maut. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Kwa jumla ya haya yote tunayoyasema ni kuwa hatima ndiyo mirathi ya sawabiqi, falkhawatimu mirathu sawabiqi, wale waliotuchangulia wirathi wao ulikuwa ni hizi hatima, kupata hatima njema. Fakullu dhalika sabaka fil kitab, yote haya yamechangulia kwenye alkitabu sabiq, ikiwa ndio kusudio, yamechangulia kitabu kilichochangulia, kwa sababu kuna asabiqu wallahiqu. Wa min huna, sasa kuanzia hapa, kwa kuwa kila jambo limechangulia kwenye kitabu maknun, kana yashtaddu khawfu salafi min sui lkhatima, hofu za masalaf, hofu za wema wetu waliotutangulia zilikuwa zikizidi kutokamana na kupacha mwisho mwovu. Wa minhum man kana yuqliku min dhikri sawabiqi, na kuna ambao walikuwa wakisikia dhiki za ndani katika kukumbuka yale yaliyochangulia kwenye kitabu maknun Allauhul Mahfudh. Waqad qila, na hakika kumesemwa, inna qulubal abrari, hakika nyoyo za watu wema na walopita ni ndugu zetu wema waliotutangulia, muallakatun bil khawatimi, zimetundikwa kwa hatima. Nyoyo zao zimetundikwa kwa hatima, wakitazama sana hatima yao. Inna qulubal abrari muallakatun bil khawatimi yaquluna, walikuwa wakisema, na hii ni kuwa na hima na pupa, si wasiwasi wa kutolipwa, kulipwa watalipwa, lakini walimalizikia kwa lipi? Bimadha yukhtamu lana, wakisema tutakhatimishiwa kwa lipi? Si tutahatimika vipi? Hii ni kwa mujibu wa qulubul abrar. Wa qulubul muqarrabina muallaqatun bisawabiqi, na nyoyo za wenye kujikurubisha sasa zimetundikwa kwa asawabiqi. Yaquluna, walikuwa wakisema, madha sabaqa lana, lipi lililotuchangulia sisi? Haya yalimfanya Sufyanu Thauri rahimahullahu yashtaddu qalaquhu min assawabiqi wal khawatim, zikizidi yani zile qalaq za ndani, ule kero la ndani na dhiki za moyo zikizidi, minasawabiqi, kwa yale yaliyochangulia katika Lauhul Mahfudh, pia zikizidi hofu kwa mwisho kuwa atahitimika vipi. Wayaqulu, na alikuwa akisema, Akhafu an akuna fi ummi lkitabi, nachelea ama naogopa nisiwe nikawa katika ummul kitab allauhul mahfudh, shaqiya, mimi ni muovu, kumeandikwa ni muovu, ni ngaza kwa mema. Wayabki, kisha hili likimliza sana, akilia. Wayaqulu, na akisema, akhafu an uslaba al-imana inda al-maut, naogopa nsije nikanyakuliwa ikafutwa imani wakati wa kufa, nikahatimika sina imani, mweupe mtupu. Wakana Malik ibn Dinar, vile vile alikuwa Malik kijana cha Dinar, Mwenyezi Mungu amrehemu, yaqumu tula leilihi, akisimama usiku wake wote mrefu, qabidhan ala lihiyatihi, akiwa amezishika ndevu zake. Wayaqulu, na akawa anasema, ya rabbi qad alimta sakina aljannati min sakini nnar, ewe Mola Mlezi, hakika umejua mkazi wa peponi kutokamana na mkazi wa motoni, kwa maana ushamjua atakayeingia peponi na atakayeingia motoni. Fa fi ayi daraini manzilu Malik, kwenye nyumba gani mbili hizo ndio mashukio ya Malik? Huu ndio ulivyokuwa msimisimamo ya maswahaba katika wingi wa kutenda, na la hatima wameliweka mbele, na matarajio, maombi ya hatima njema na kinga ya kujikinga kwa Mungu na hatima mbovu. Mungu atuhatimishe kwa wema. Suul khatima, mwisho muovu. Ibnu Hajar rahimahullahu asema kwenye yote haya tuliyozungumza pana mahimizo ya hili, alhathu ala listi'adhati billahi ta'ala min suil khatima, mahimizo ya mtu ajilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata hii hatima ambayo ni hatima mbovu. Ndugu zangu katika imani, kwenye yote mawili haya ambayo tumeyazungumza, ndugu zanguni katika imani, ni wa kulifahamu sasa hili ambalo ni la hatima mbovu, maana yake hasa ni nini? Suul khatima, mwisho muovu, ni kama walivyosema ulama wetu, ala rutbataini, huja kwa daraja mbili. Alula, daraja ya kwanza, an yaqliba ala qalbi linsani inda dhuhuri alamati lmauti wa sakaratihi ashaku au ljuhud, ni kudhihiri kwenye moyo wa mtu wakati wa kudhihiri alama za kifo na alama za sakarat, kudhihiri shaka na juhud, kudhihiri yeye kuwa na upinzani. Vipi? Akiwa kwenye hali hiyo, alama za kifo zimedhihiri kwake na ikawa huonyesha shaka na upinzani, fatuqbadhu ruhuhu ala halati shaki au ghalabati ljuhud, hukabidhiwa roho yake kwa hali ya kuwa na shaka yeye na hali ya kuzidi ule upinzani, waliyadhu billah. Hilo mimma yaj'alu hijaban baina qalbihi wa baina Allahi tabaraka wa taala, ambalo hilo litafanya liwe ni hijab, kizuizi, pazia kati ya moyo wake na Mungu wake jalla jalalu. Asitujalie Mwenyezi Mungu katika hao. Wa hadhihi rutbatu, ulama wetu wasema, na daraja hii mtu akishafikia hali hiyo, tena kwenye kipindi cha mwisho, taqtadhi aladhab almukhallada lilinsan, huleta hukumu wa adhabu ya kukaa milele mwanadamu motoni kesho katika maisha ya akhira. Wa hiya a'dhamu Wa ashaddu khataran min arrutbati thania, na hili la daraja ya kwanza ni kubwa sana na ni hatari nzito sana kuliko daraja ya pili tutakaoielezea. Ma hiya rutbatu thani min sui khatimati linsan, ipi daraja ya pili ya uovu wa hatima ya mtu? Mtu akapata hatima ambayo si mzuri. Fahiya an yaghliba ala qalbi linsan, ni kughilibu moyo wa mwanadamu inda mautihi, mbele ya kufa kwake, iwe moyo utaghilibika hubu amri min umuri dunyawiya, kupenda jambo katika mambo ya dunia. Wewe katika sakarat, uko katika ile amaratul maut, alamatul maut, na hapo hapo iwe moyo umezidiwa kwa kupenda jambo katika mambo ya dunia. Sasa ikawa huonyesha kutotaka lile la kuondoka duniani kuelekea kwenye maisha hayo mbeleni. Au shahwatun min shahawatiha, ama matamanio katika matamanio ya dunia. Fayatamathala hadha al-amr fi qalbihi, lilete mfano au lisimame jambo hili kwenye moyo wake, hatta la yakuna hunaka muttasi'un li ghairi, mpaka huko kusipate ukundufu au nafasi yoyote ya jambo lingine. Moyo wake unadhiki, mbona ikata dunia, na ana hamu ya jambo kati ya mambo ya dunia, na ana matamanio kati ya matamanio ya dunia. Usipate nafasi moyo wa jambo lingine yasiyokuwa haya. Fatukbadha ruhuhu, ikabidhiwe roho yake. Fi halatin yakunu, katika hali ambayo yakunu qalbuhu mustaghrikan fi umuri dunia, mambo yake yawe yamedindimia na kuzama katika mambo ya dunia. Hii ni arrutbatu thania katika suu khatimatil insan. Suu khatimatin fil islam, mwisho muovu katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, huwa almautu ala alkufri, ni kufa juu ya ukafiri. Ukapata hatima ya kukufuru, ukafa kwa kufuru, au ala maasiyati llah, au ukafa juu ya maasia ya kumwasi Mungu, waliyadhu billah. Badala ya kufa kwa twaa kwenye ibada yoyote, ukafa juu ya maasia, ima juu ya mwanamke ama kwenye uovu wowote katika maovu ambao itakuwa ni sababu ya hatima yako. Hadithi kutoka kwa Sahl ibn Sa'di anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje Mtume? Inna rajula la ya'malu bi'amali ahli aljannati. Na ihifadhi sana hii hadithi, tumeirudia katika vikao vingi sana, katika vikao vyetu vyema hivi vya vipepo vya kujiliwaza, vipepo vya liwazo. Hakika mtu anaweza kutenda matendo ya watu wa peponi kwenye kuanza kwake, fima yabdu linnasi, katika yanavyodhihiri kwa watu, wa innahu la min ahli nar, na akawa katika watu wa motoni. Wa ya'malu bi'amali ahli nar, na akatenda vitendo vya watu wa motoni, fima yabdu linnasi, katika yale yanayodhihiri kwa watu, wa huwa min ahli aljanna, na akawa yeye katika watu wa peponi. Alhadithu fi sahihi al-Bukhari. Yalenga pale pale kwenye hatima mbovu anaoipata mtu ama hatima njema anaoipata mtu, kwenye lililochangulia katika Al-Lawhul Mahfudh, Ummul Kitab, kitabu maknun, na ilivyo katika Allahiq, kwenye kadari za Mungu na kadhaa yake, ukiwa janinan kwenye tumbo la mamako. Almautu ala almasiyati min sui lkhatima, kufa mtu kwenye maasia Ni katika mwisho muovu. Sahlu ibn Sa'd pia asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bil khawatimi. Ni hadithi ambayo umeisikia sana katika vikao vyetu vya Nasamatul Unsi, vipepo valiwazo, hadithi iliyoko katika Sahihul Bukhari. Pia ni suul khatima, ni mwisho muovu. Mautul abdi ala sui dhanni billah, mja kufa juu ya dhana mbovu kwa Mola wake. Ukafa na dhana yako si mzuri kwa Mungu. Allahu akbar. Hadithi ya Jabir asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Kikwetu tulikuwa tukitafsiria na walimu wetu, Mungu awape mwisho mwema na walokuwa mbele za haki Mungu awarehemu, wakichutafsiria kwa taukidi kulingamana na hiki kifaa cha taukidi ambao nuni ya shede kwenye fiili hii ya mudhari, la yamutanna, wakituambia na asife, na asife mmoja wenu isipokuwa na afe, nafe hali ya kuwa dhana yake ni nzuri kwa Mungu. Au yuhsinu billahi dhanna fi riwaya, ama amfanyie Mungu dhana mzuri. Hadithun sahihun fi sahihi Muslim. Tayib, ni mwisho muovu Mungu asitujalie, ni mwisho muovu Mungu asitujalie insirafu labdi ani taubati hatta yamuta, mja kuondoka kwenye toba mpaka afe, tena afe ala dhalal, afe juu ya upotevu. Kuikimbia toba, la ilaha illallah, ni alama ya mwisho muovu, kwa sababu kwa takikana toba jamani, na sisi mvachafu wa madhambi, hatuna ukamilifu na tuko kwenye kipindi cha mavuno. Ofa kubwa sana iliyotolewa, 1 kwa 10 mpaka 700 ila adhafin kathira ya'lamuhu Allahu tabaraka wa taala. Leo ikimbie toba kwenye mwezi wa toba, usipotubia tena siku mbili tatu hizi zilizoisha upate hatima njema, utatubia lini? Ukisema Ramadhani itakaokuja, yapi dhamana? Uko wapi dhamana? Au dhamana ya maisha yako iko kwako kuwa utapata Ramadhani itakaokuja? Licha Ramadhani itakaokuja, siku tatu nne hizi zilizobaki, pana hatari ya kuharibikiwa wewe au mimi kwa hatima mbovu, Mungu asitujalie, ama ukachengekewa kwa hatima mzuri ukayakidhi na yote yaliyopita kwenye makumi yaliyotupita. Ni katika mwisho muovu au pachao mtu ijtimau swidadi lwajhi, kukusanyika weusi wa uso, na lipi wa abusihi wa dhalmatihi, na kukunja kwake na giza lake inda almaut. Kweli uso huja ukakunjika wa mwanadamu, uso huja ukaiva weusi, uso huja ukawa na giza. Na hata ukitazama nswali na wakudumu na tariku swalati iko tofauti kwenye nyuso zake, lau tutapeleleza sana. Uso wa mwenye dawama ya swala huwa unamemetuka na wenye furaha furaha. Uso wa tariku swalati huwa amekunja amekunja, subhanallah. Na tuna katika watu ambao hawakumsujudia Mungu, hawansujudii Mungu, hatujui mustakbali wa siku walizobakisha, watasujudu au wataendelea hivyo hivyo. Na ukitazama nyuso zao kweli zina mabadiliko kwa kule kuwa ni uso usoshika ng'aro wa maji twahara ya udhu, ni uso usoshika ng'aro wa kusujudu, kumsujudia Mwenyezi Mungu kwenye mswala, si nyumbani, si msikitini. Mungu atuepushe alama ya mtu kupata mwisho muovu. Hivi uende mbele ya Mola wako hukumsujudia hata siku moja, Ya ilaha alalamin. Kwa hivyo ijtimau swidadi lwajhi wa abusihi wa dhalmatihi inda almauti maa alamali alqabih, na hapo hapo pamoja na amali mbovu fi dunia, katika dunia, ni alama katika alama ya mwisho mwovu upata mtu. Waislamu watukufu, kwenye yote haya ni wa kukithirisha maombi kwenye kuomba hatima njema na kukithirisha maombi kwenye kuchukinga na mwisho mwovu. Rafdhul abdi, kukataa mja, an yantiqa shahadataini inda mautihi, kutemka shahada mbili wakati wa kifo chake, mpaka iwe watu kukariria la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, lakini qattu likawa halipandi na hulioni, kwani hili ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah. Kama hukupata thabati ya Mungu na hukuwa na maombi ya kumwomba Mungu hilo la thabati, hatari yake ni hiyo. Mbele ya kifo uko katika sakaratul maut, hata ukikumbushwa na kuambiwa sema na kutemka usitemke, ni alama ya mwisho mwovu. Wanutquhu bilfasadi wasui badali dhalika, na kutemka kwake ufisadi na machafu na maovu mengine badala ya kutemka kalimatu shahada, ni alama katika alama ya mwisho mwovu. Tahawunul abdi fi adai lfaraid, kupuuza kudharau mja katika kutekeleza ya faradhi. As-salatu lkhams yaumiyan, ikawa hupatikana kitu kinachoitwa kupuuza kwako ama kudharau. Walwajibati, na mengine ya wajibu, ukawa hupuuza, hutekelezi ya wajibu, hutekelezi faradhi tano ulizofaradhishwa siku zote. Tena tukaambiwa na Qur'ani tukufu, hilo la kusimamisha faradhi tano kwa siku ni kumkumbuka Mola wako, na kwamba Mola hataki wewe umsahau. Fajiri ukitoka ukaenda na shughuli zako, kuna ukumbusho wa kuja kumkumbuka Mungu wa dhuhuri. Hivyo hivyo asr, hivyo hivyo maghrib, hivyo hivyo isha. Yaqulu Allahu ta'ala linabii aqimis salata lidhikri, simamisha swala kwa kunikumbuka mimi. Ina maana kuswali nkumkumbuka Mungu. Usiwe mbali na Mungu wako kwenye masiku yote ya safari ya maisha yako. Kwenye siku tano mara tano huenda ukamkumbuka Mungu na kwenda kuzungumza naye. Hivi huingia kupuuzwa hilo ikiwa umewekewa siku tano katika safari ya maisha yako, kila kipindi uje uzungumze na Mola wako. Ikiwa umewekewa vipindi viwili tu kwa siku ama wiki mara moja kuja kuzungumza na kiongozi wako, ungelilitukulia hamu kiasi gani na ukalipa upeumbele na umuhimu, na pengine siku mbili tu kwa wiki ama mwaka mara moja. Leo waambiwa siku zote mara tano. Alaysa kadhalik? Hakuna kwamba uweke appointment, ni alama ulizowekewa za sauti za kusikika. Ukisikia kimbia ufuatie uitwapo. Ni kila adhana ya kila kipindi kwenye kila siku. Ukisikia adhana ni Mungu akuita, njoo ufaulu, njoo unale saada, kwa kuwa njoo uzungumze naye Mungu kwenye kipindi chako cha swala na kwenye sijda. Uko karibu zaidi na Mungu wako, nena zaidi ya muhimu uyatakao kwa Mola wako. Ulipuze hilo, ni alama ya mwisho mwovu. Tena ukawa wadai huacha hayo bidawa almaradhi, kwa madai ya ugonjwa, awil ajzi, ama kwa kushindwa, ambapo tumepangiwa utaratibu wa usahali wa dini hii. Ukiambiwa kwa linalohusiana Na saumu kwenye karina ya kwamba kwa hili la husu saumu huingia kwenye kote ulilokalifishwa na aliyekukalifisha Allah jalla jalalu. Aliposema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, ukiangalia nyuma utasema nkuhusiana na saumu, kuruhusiwa kula msafiri au kuruhusiwa kula mgonjwa. Basi na kwa mgonjwa na kwa udhuru mwingine yoyote kuna utaratibu uliopangwa kwenye masala ya ibada. Ikiwa kwenye saumu kula kisha ulipe siku nyingine, basi kwenye swala huwezi kusimama, basi keti. Huwezi kuketi, lala kwa ubavu. Huwezi lala kwa tani. Huwezi pitisha vile vitendo vya swala kwenye moyo wako mpaka kufikia hadi hiyo. Ni kwa kuwa ni usahali lisikukose hili la wewe kuwa na kikao cha Mola wako na kunena naye. Allahu Akbar. Yakikosekana kote hayo kwa mtu ni alama ya mwisho mwovu. Wa mautihi ala dhalika, kisha kufa kwake juu ya hilo, akafa hali ni hiyo. Naudhu billahi min dhalik. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa haraka za da'wa yetu hii, Mungu atuwafikie sisi na nyinyi insha Allah, na atupe mwisho mwema. Karahiyatul abdi lilmauti inda ihtidharihi, karaha ya mja kutukia mja kufa wakati uko katika sakaratul maut. Wa ziyadatu shuurihi bilkhawfi walqalaqi, na kuzidi hisia yake hofu na qalaq, dhiki za ndani. Wa adamu thabati, na kutokuthubutu. Na hilo lawezekana. Aweza mtu kwenye kuugua kwake, ripoti tukatitoa sisi kwa sisi, kwa kuwa sisi kwa sisi mashahidi wenyewe kwa wenyewe, ukawasema we fulani mpaka Mungu kumuhitari ameugua kwa subira kweli. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi. Ameugua kwa subira, ukawa humjui, maskini amejivumilia, mgonjwa hata chakula cha kuchegua. Lakini kuna watu fulani huugua, akipikacho mwana akipikacho mke hamlet down kabisa, humwambia lete, na akajikalifu akala japo kwa kidogo, maskini kwa kuona ya kwamba mimi naugua na ni wanangu hawahunishughulikia, ama bibi yangu anishughulikia, ama wahisani wangu, basi nsiwafishe moyo kwamba kwa baada ya kubeba jukumu la kuniuguza, basi na mimi niwe huwaangusha kila vanipikiacho sitaki. Ukijua wewe na mimi ya kwamba moyo hutamani mengi, na ukiletewa unachokitamani ukakitukia usiweze kukila. Lakini akapata mwenye subira, akaugua kwa imani na kwa maneno mazuri, na kila anacholetewa hamwangushi aliyempikia. Wallahi, mbwa kuomba na sisi kuwa kama mfano wa watu hawa mpaka ahitimike kwa kipindi cha mwisho kwa subira na kwa kushukuru. Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwao, lainisha ndimi zetu kukutaja wewe, hususa katika vipindi vizito vizito, kikiongozwa uzito wake na mtu kuweko katika sakaratul maut. Ewe Mola, tusahilishie sisi sakaratul maut tuwapo kwenye ukumbi wa kutolewa roho. Asema Imamu Shafi, waman nazalat bisahatihi lmanaya, aloshushwa kwenye ukumbi wa kutolewa roho, fala ardhun taqihi wala samau, hana ardhi inaunkinga wala mbingu kulingamana na zile dhiki. Wa ardhullahi wasia, na ardhi ya Mwenyezi Mungu nkundufu pana. Walakin, lakini idha nazala alqadha, qadha ya Mungu ikishuka, dhaqa alfadhau, na hata huu ulimwengu huwa na dhiki, popote kwako huwa ni sahali ujifiche kulingamana na huu utungu. Allahumma hawin alaina sakaratul maut, kutukia mja kifo wakati wa sakarati, kuzidi hisia yake hofu na dhiki za moyo na kutothubutu kimaneno, maamalihi lqabihi fi dunia, pamoja na matendo yake maovu duniani ni alama ya mwisho mwema. An Ubada ibn Samit qal, kutoka kwa Ubada kijana cha As-Samit asema, asemaje Al-Ubada bin Samit? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, yoyote mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu apenda kukutana na yeye. Waman kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, na mwenye kutukia kukutana na Mungu na Mungu hutukia kukutana naye. Hadithun fi sahihi al-Bukhari. Hii hadithi Bibi Aisha akamwambia Mtume kusema hivyo, akarahiyatul mauti ya Rasulullah, kwa nchu kutukia kufa. Kama kwamba ikiwa kwa nchu kutukia kufa, kila mtu hutukia kufa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia si hivyo. Lakini mu'min akiweko katika kukacha dunia na kuelekea akhira, Mwenyezi Mungu humpa bishara za fadhila zake na rehema zake atakazozipata. Akipewa bishara hiyo huwa na shauku ya kutaka kukutana na Mungu, na hapo hapo Mungu ana shauku hivyo hivyo la kupenda kukutana na mja huu. Pana na kinyume ya asiyekuwa mu'min, akiweko katika kuielekea akhira na kuikata dunia, basi hupewa zile onyo na adhabu atakazozipata kwa matendo yake maovu na kumalizika kiuovu. Basi havi na shauku ya kukutana na Mungu, bali huwa hataki kamwe roho itoke. Na hapo hapo Mungu hapendi kamwe kukutana naye. Sasa akitukia Mungu kukutana na wewe kwenye siku ya makutano Mungu na waja wake, nani mwingine utakayekutana na yeye ili upate nafuu ya siku hiyo? Na siku hiyo iko kwenye milki yake. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Hataki kukutana na wewe, hapendi kukutana na wewe, kulingamana na wewe kutukia kukutana na yeye ulipokuwa hapa duniani. Waljazau min jinsi al-amal, na malipo kwa jinsi ya matendo anayofanya mtu. Kathratu thanai bisui ala al-abd, wingi wa kusifiwa nje ya kiuovu, ukawa huko katika duniani vachu kuna kiuovu tu, baada mautihi, hata baada ya kufa kwake, ikawa kufa kwake salama kwa walimwengu. Na hapa tathibitisha kwa hadithi, usikae katika dunia na kutangamana na watu kwa kiasi watu wakisikia kifo chako hushusha pumzi wakasema afadhali na sisi tapumzika. Ondoka katika ulimwengu, uwe na lisanu sidqin fil akhirin, na utajo mwema kwa watakaokuja baada yake. Isikilize hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala marru bijinazatin faathnau alayhi khaira, siku moja watu walipita na jeneza wakalipa thanaa mzuri, sifa mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat, imewajibika. Nini? Tutajua mbele ya safari. Thumma marru bi ukhra, kisha wakapita na jeneza lingine, fa athnau alaiha sharra, wakalipa thanaa ya shari, wakalisifu kwa sifa ambazo si mzuri lile jeneza, akikusudiwa aliyoko ndani ya jeneza. Mmoja watu wakamsema vizuri na mwingine watu wakamsema kiuovu. Na kwenye mara mbili hizo mara mbili, kusemwa vizuri na kusemwa kiuovu, zote Mtume kasema wajabat. Tayib, faqala Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, ma wajabat, kumewajibika nini? Kwa kule kusikika Mtume kusema wajabat kwa jiniza ya kwanza na wajabat kwa jiniza ya pili.
Qala, Mtume saa sallam akajibu, hadha athnaytum alayhi khaira, huyu akikusudia lile jeneza la kwanza, mumempa thanaa mzuri na sifa mzuri, mumemzungumza vizuri. Fawajabat lahu ljanna, akawajibika pepo. Ya salam. Wa hadha athnaytum alayhi sharra, akikusudia jeneza la pili, mumempa thanaa mbovu, mumensema si vizuri. Fawajabat lahu nar, akawajibika moto. La ilaha illa Allah. Kisha Mtume saa sallam akasema kwa riwaya hii ya Bukhari iliyoko katika Sahih Bukhari, antum shuhadaullahi fil ard, nyinyi ni mashahidi wa Mungu ardhini. Na pia iko riwaya Al-Albani rahmatullahi alayhi kataja katika Ahkamu Jinaza, almalaikatu shuhadaullahi fis sama, malaika mashahidi wa Mungu mbinguni, katemka mara moja Mtume. Na ardhini akasema wa antum shuhadaullahi fil ard, wa antum shuhadaullahi fil ard, wa antum shuhadaullahi fil ard, na nyinyi mashahidi wa Mungu ardhini, na nyinyi mashahidi wa Mungu ardhini, na nyinyi mashahidi wa Mungu ardhini. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ni hivyo hivyo tumewafanya umma bora, litakunu shuhadaan ala nnas, ili mupate kuwa mashahidi wa watu, wayakuna rasulu alaikum shahida. Ndugu zangu katika imani, lisuil khatimati asbabun, mwisho muovu una sababu nyingi. Hebu sikiliza kwa upelelezi, kwa kusoma uzijue sababu ya mwisho muovu ili upate kuepukana nazo. Fasadul aqida, kuharibika kwa aqida. Akida ya mtu ndio kila kitu, ndugu zanguni katika imani. Hata kufaulu kwangu na kufaulu kwako kwa aqida. Alfauzu yurja tahta dhilli aqidatin tastasghiru dunya ladai lbasai, kufaulu kwa tarajiwa chini ya kivuli cha aqida. Dunia hunyongeka mbele ya matatizo. Hata matatizo yakitokea, akida yako imethubutu kwenye jambo. Ikiharibika akida, huna cha maisha. Waman takun quwwatul imani nasarahu, yoyote ambaye nguvu za imani ndiyo ngome yake, fa a'dhamu lhatbi hayyinun hina yastadimu, matatizo makubwa huwa mepesi yagonganapo. Innal aqidata niddun lilhayat, akida ni badali pekee ya maisha ya mwanadamu. Fa in dhaat, akida ikiondoka, fa kullu hayatin ba'daha adamun, maisha yote hukosekana. Kwa hivyo moja katika hatima mbovu ni kufisidika, kuharibika akida ya mtu. Mbili, alisraru ala almaasi, mtu kuendelea na maasia. Na sifa za muumini, walam yusirru ala ma faalu wahum ya'lamun, hawaendelei kwa yale walioyajua. Walam yusirru ala ma faalu, hawaendelei kwa yale walioyafanya wakiwa wajua kwamba kuwa ni makosa. Kuendelea kwako ni alama katika alama ya mwisho mwovu. Irtikabu lkabair, kupanda madhambi makubwa ni alama, ni sababu katika sababu ya mwisho mwovu. Aliqbalu ala dunya, kuielekea dunia, walinsirafu anil akhira, na kuitupilia mbali akhira, sababu ya mwisho mwovu. Aladulu anil istiqamati, kupinduka na kulingana kuwa na msimamo. Wa ashabiha, hata kujiepusha na vachu va msimamo ni alama ya mwisho mwovu. Mulazamatu rufaqa isu, kujilazimisha na marafiki waovu ni alama ya mwisho muovu, kwa sababu utatuma kwao maovu na la mtume halianguki. Alhafidh Abdul Haq Al-Ishbili katika kitabu chake Al-Aqibatu wa Dhikrul Maut asemaje? Waalam rahimakallahu, jua Mungu akurehemu, anna lisuil khatimati, kwamba ina mwisho muovu, aadhana Allahu minha, Mungu achukinge nao, asbaba, mwisho muovu una sababu. Walaha turuqun wa abwabun, mwisho muovu una ndia nyingi na una milango mingi. A'dhamuha, mlango ambao ni mkubwa sana, al-inkibabu ala dunia, al-iqbalu ala dunia, ni mtu kuelekea dunia akaiatilia mbali akhira. Wal-i'radu anil ukhra, akapuza akhira. Wal-iqdamu bil-ma'siyati ala Allah, kuchangulia kumwasi Mungu tu. Warubama ghalaba ala linsani dharbun min alkhatiya, Huenda akanshinda mwanadamu sampuli katika sampuli ya makosa, wa nau'un min almaasiya, na sampuli katika sampuli za maasia, wa janibu min al-i'radhi, na upande wa kupuza, wa nasibu min al-iftirai, na sehemu ya uzushi. Famalaka qalbahu, kamiliki moyo wake, wasaba aqlahu, kacheka akili yake, wa atfaa nurahu, kazima nuru ya imani yake, wa arsala alayhi hujuba falam tanfa fihi tadhkira, asinufaike kwa ukumbusho, wala najaat fihi mauidha, wala asinufaike kwa mauidha. Farubama jaahu lmautu ala dhalika, huenda mauti akanjilia juu ya hali hiyo. Waalam, jua anna sua alkhatimati, kwamba mwisho mwovu Mungu achukinge nao, la yakunu liman istaqama dhahiru, haupatikani kwa alolingana udhahiri wake, wasaluha batinuhu, na undani wake ukachengea. Wa innama yakunu dhalika, na huwa hilo, liman kana lahu fasadun fil aqli, kwa alokuwa na ufisadi wa akili, uharibifu, wa israrun ala alkabairi, na kuendelea juu ya madhambi makubwa, wa iqdamu, na kusonga mbele juu ya hilo, ala aladhaimi, juu ya madhambi makubwa. Farubama ghalaba dhalika alayhi, huenda hilo likamzidi na kumshinda, hatta yanzila bihi almautu qabla tauba, mpaka mauti akanshukia kabla kutubu. Wayathiba alayhi qabla alinaba, yakamrukia kabla kurudi kwa Mungu. Wayakhudhahu qabla islahi tawiya, yakamnyakua kabla akuchengeza nia. Fayastalimuhu shaitanu, shaitani akamwangamiza, inda tilka sadama, wakati wa msongamano huo wa kwanza. Wayakhtatifahu, na akamnyakua mauti, inda tilka dahsha, wakati wa tahayuri hiyo. Ndugu zangu ni katika imani, Mungu atupe mwisho mwema, atutangamanishe na wema, atupe na husnul khatima inda almaut. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.